Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndugu na jamaa mlioko hapa, tunaomba sana tushirikiane kumwombea huyu ndugu yetu aliaga dunia. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake. Ulituonyesha njia iendapo kwa Baba mbinguni na duniani.
Bwana utuhurumie.
Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo tuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Yesu Kristo, ulitayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana tuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe.
Ini mwimbaji.
Tunaomba ukimya. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, mapendo ya Mungu wa Mwenyezi na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi wote.
Na kwako pia.
Tutaenda kuanza na hatua ya kusikiliza jinsi gani ndugu yetu ametuacha, yaani hotuba mbalimbali, tukianza na familia.
Na mwechi miwechi longe baimanano ele bonde itibya tenda mani yetu ele familia na ino familia imanano ele familia ya Bulambo bana ba Bulambo bamwe nono mwechi iba wilwa nono ineto iba wilwa na onoma ubibyo Tuli na mengemenge ya bula shita tutangwetanya mwambaka amusomene alamu ineto twashibe nikambo lishita.
Hotuba ya maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa majina Faila Ilangi Wamkosa. Ni mtoto wa Bashi Uma wa jamaa la Bashilo Langola, nyumba ya Ekenga. Marehemu alizaliwa pa Elombe ya pili mnamo mwaka wa 1953. Baba yake alijulikana kwa jina la Ilangi Msebengi, mama yake Lalia Abea. Wazazi wake wote wawili walikuwa wa jamaa la Bashimuma. Aliolewa na mme aliyeitwa Shabani Echa wa jamaa la Babungwe Bashinondo, nyumba ya Ichindo. Alibahatika kuzaa watoto 14, waliofariki 7, walio hai 7. Kati ya hao wanaume walikuwa 11 na wakike 3. Kwa wale waliofariki wa kiume walikuwa 6 na wa kike 1. Walio hai wa kiume ni 5 na wa kike 2. Marehemu ameacha wajukuu 41 na vitukuu 29. Jumla ameacha watu 77. Kazi. Marehemu alikuwa mkulima. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na jino kwa muda wa wiki 2. Baadaye ikatokea uvimbe kwenye koromeo hadi ikasababisha kifo. Marehemu alifariki Jumanne usiku wa saa 3 tarehe 9 mwezi wa 7 2024 kwenye hospitali kuu ya hapa kambini Nyarugusu. Hapa duniani marehemu ameishi miaka 71. Mwanga wa milele umwangazie. Kristo.
Benumi wechi sawa hone sawe bunde utumtaki mubwela watu bose baki meno eto ibache twapata.
Miomo bechu tatola byamanga bitenda, lakini tunashimita niko twakanya babucho bose bala bashika yabo mibolwa sobya sobya maboka nicho tose byano aunu kwechi unu inetu bibyo abechaba nenu omuchunge na
Tumsifu Yesu Kristo. Dada yetu, mama yetu Faila Ilangi ana sifa yake kubwa ambayo haitasahaulika kwa wale ambao tunamfahamu vizuri, kwa namna pekee wale wa karismatiki, lakini pia hata wanajumuiya wataenda kusema ya kwao. Kifupi ni kwamba tutamkumbuka. Alikuwa kwenye kundi la charismatic, kundi la sala, lakini pia alikuwa anajihusisha na kushughulikia au kuhudumia watu ambao wametengwa, kwa mfano wa wagonjwa ambao wametelekezwa na pengine familia zao zimewachoka. Alafu kuna watu wengine ambao wanakuwa usafi, unahitaji usafi, unahitaji kutolewa funza. Wakati mwingine kuna wagonjwa hapo hospitali ambao hawana watu wa kuhudumia. Alikuwa anajihusisha nao kwa mali yake yote, kwa hali na mali. Hivyo hatuna mengi, lakini mema aliyoyafanya yamtangulie, na sisi pia tutaendelea kumwenzi kwa sababu
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ya Bwana wetu Yesu Kristu kama ilivyoandikwa na Luka.
Sifa kwako ee Bwana.
Luka sura ya 15 aya ya kwanza hadi aya ya 10. Watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Yesu wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanungunika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao.
Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mojawapo, asiye waacha wale 99 nyikani, akaenda akamtafute yule aliyepotea hata muone? Naye akiisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata ione? Na akiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimepata tena shilingi ile iliyonipotea. Nawaambia, vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Roho yangu ijisifu katika Bwana, wanyonge wasikie na kufurahi. Tushangilie neno la Bwana. Kuna furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja atubuye. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo tumaini letu.
Tumaini Kristo.
Kanisa Katoliki katika kigango hiki cha familia takatifu limepatwa na msiba mzito, na kwa namna ya kipekee kabisa sekta ya kwanza katika shirika la Mwenye Heri Anuarite la HN. Sinagogi hiyo ya HN pamoja na sekta mzima ya kwanza imetikiswa na kifo cha mchungaji wao, msimamizi wao, hayati Faila Ilangi, ambaye tunamsindikiza leo. Na ni jambo hilo ndilo limetukusanya hapa katika jioni hii ili tuweze kumsindikiza, na tunamsindikiza kwa masikitiko na majonzi mazito tukiomboleza. Lakini basi hata tunapomsindikiza na kuomboleza, tunaalikwa kuomboleza kama watu wenye imani. Na kama watu wenye imani tunaalikwa kukumbuka kwamba kifo si mwisho. Kifo ni mapito katika safari ambayo inatuvusha kutoka uhai huu na kuingia kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo tunapomsindikiza msimamizi huyu Faila Ilangi, tunamsindikiza tukiongozwa na dhamira ama na imani hiyo. Tunapoingia moja kwa moja katika tafakari ya neno la Mungu, zaidi sana katika somo la kwanza kutoka Nabii Ezekieli sura ya 34 aya kwanza hadi aya ya 11, Mungu anawatawanya wachungaji. Mungu anawatawanya viongozi ambao hawakutimiza jukumu la kuchunga taifa teule la Mungu. Hii ni sehemu inayoongelea juu ya uongozi na utumishi. Kimsingi tunaweza kusema ni staka juu ya wafalme, juu ya wachungaji wa watu wa Mungu, pengine kwa kutumia vibaya ofisi zao katika kuongoza taifa la Mungu, na Mungu anasema hao viongozi atawaharibu. Katika kusema atawaharibu, kama tulivyosikia katika lile somo la kwanza, Mungu anasema hao viongozi pia hawakutafuta zile kondoo zilizopotea, waliziacha kondoo zitawanyike, kondoo zikawa chakula cha wanyama au mbwa mwitu. Walikuwa wakijilisha wenyewe kwa maslahi yao wao wenyewe. Ameendelea kusema kwamba hao viongozi hawakutoa huduma kwa wahitaji na kwa wagonjwa. Lakini ni matumaini yetu kwamba tunapomsindikiza mama huyu ambaye ni kiongozi mojawapo au alikuwa kiongozi mojawapo katika kanisa, ametimiza jukumu lake. Tumesikia takriban miaka 26 kama kiongozi wa sinagogi, si kazi rahisi. Kwa wale viongozi wa jumuiya wanafahamu ugumu uliopo, ni kazi nzito na si rahisi, na ni bora uongozwe kuliko kuongoza, japo kwamba wengi tunakimbilia niitwe kiongozi. Renouveau Charismatique wamesema alikuwa akitoa huduma kwa wagonjwa. Katika somo la kwanza Mungu anawalaumu wale viongozi, hata huduma kwa wagonjwa haikutolewa. Mama amejitahidi katika kutekeleza jukumu hilo kwa wahitaji, kutafuta waliopotea na hata kwa wagonjwa. Lakini pamoja na hiyo, katika somo hilo la kwanza, Mungu pia amesema hakuna hata mmoja anayewaulizia kondoo zangu wala kuwatafuta kwa sababu ya ubinafsi na tumbo zao tu hao viongozi. Kondoo anapotea, sioni shida akipotea, kwa sababu pengine kupotea kwake kila ambacho angepata nashibisha tumbo langu kama kiongozi. Amesema wachungaji walikuwa wakijilisha wenyewe. Ndio maana Mungu anawaharibu na kuchukua uongozi yeye peke yake kama mchungaji mwema. Na hiyo inatimiza Zaburi ya 23 tuliyosikia ikiimbwa na waimbaji kati ya somo la kwanza na somo la pili kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Sasa amerudi akae nyumbani kwa Bwana kwa maisha ya raha kwa milele yote. Hebu tupeleke somo hili katika kambi yetu. Vipi wewe kama kiongozi wa jamii, pengine kama the class, kwa sababu tulisikia ametumika huko, au kama the village, kama the zone, kama the kambi, kama kamanda sungusungu, mwalimu, animata, supervisor, au katika uongozi wowote wa kijamii, je, somo hili litakuacha salama? Je, Mungu anaonaje uongozi wako katika jamii? Je, utanyang'anywa hao uliopewa au uliokabidhiwa uwaongoze? Je, watu wananungunika juu yako juu ya uongozi wako, au wanafurahia kwamba hata uchaguzi ukifika nasema ni yule yule? Mbona nakimbilia kupiga kampeni? Kama umetumika vizuri, Mwenyezi Mungu ataendelea kukuweka papo hapo uweze kuhudumia kondoo zake katika jamii ambamo sote tunaishi kadri ya mipaka ya kazi yako. Ujiulize, Nijiulize, wale ambao nawaongoza, wanaoongozwa na mimi, wanashuhudiaje uongozi wangu? Pengine hata nikifa wengine watafurahi, angalau ameondoka kwa kifo, angalau ameondoka. Kwa sababu gani? Hukutoa huduma chanya, bali zilikuwa asi katika uongozi wako. Aidha katika kanisa, pengine kama padri, kama mchungaji, kama askofu na shemasi, kama katekista na mwalimu wa kanisa, kama shehe, kama mwenyekiti, au kama mwanakamati yoyote katika uongozi wa kanisa, katika dini na dhehebu ambamo sote tunaamini. Je, somo hili la kwanza litatuacha salama? Ukiwa papo hapo ulipo nami hapa nilipo, nigeuze somo hili, niligeukie, nitafakari vipengele tulivyosikia katika somo la kwanza, Mungu akiwalaumu hao viongozi. Je, mimi nipo wapi? Ni aibu kunyang'anywa uongozi, ni aibu, na Mungu amesema nitanyang'anya. Ni bora angalau mtu amestaafu, lakini kunyang'anywa ni aibu. Je, unategemea mwisho uongozi wako kuaibika au kupata tunzo la uongozi bora? Aidha, tujiulize katika familia, kama baba, mama au mlezi, je, somo hili litakuacha salama? Umepewa wale unaowaongoza walio chini yako. Hao unaowaongoza kama baba au wewe kama mama au kama mlezi. Familia zingine wakisikia fulani amesafiri au ni baba au ni mama, wanasema foi angalau. Wakisikia anataka rudi, hata amechukua mwaka mzima, wanasema tayari. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watoto wako ukiwa kama mchungaji wao, kama mama au baba au mlezi, watakushuhudiaje? Au unachunga watoto mayatima katika familia, watakushuhudia kwa lipi? Au watoto wa kambo watakushuhudia kwa lipi? Je, somo hili la kwanza tulilosikia litakuacha salama? Tujiulize, je, tumepotea? Au je, tumepoteza watu katika uongozi wetu? Au katika uongozi wako mwenyewe, je, umepotea potea? Upo kwenye uongozi lakini umepotea. Au umepoteza mwelekeo katika nyadhifa ulizo nazo? Usipende sana kuitwa mheshimiwa, mwenyekiti, kiongozi, hivi hivi, sawa. Je, vinakufaa? Pengine utasema nina mimi sehemu fulani niko hivi, sehemu mpaka una nyadhifa tano we mtu mmoja. Si mbaya, ni nzuri, lakini sifa zitakukula. Unatimiza pale ulipokabidhiwa? Kama ni ndio tumepotea au tumepoteza mwelekeo au tumepoteza, Mungu amesema atakuharibu na uongozi huo atapewa yule anayefaa. Marehemu tunayemzika leo, tumesikia sifa zake na kazi zake nzuri sana. Nawe je, ukiondoka watu watakushuhudia namna gani? Katika somo la Injili, Yesu amekuja kutimiza somo la kwanza, Agano la Kale katika Agano Jipya. Yesu amekuja kutafuta kilichopotea. Mafarisayo wanakasirika kwa kusema, mbona anakula na kukaa na wenye dhambi? Hapo Yesu anawajibu kwamba nilikuja kutafuta kilichopotea. Na ni hapo Yesu anaonyesha furaha yake ya kuwapata hao wenye dhambi waliokuwa wamepotea.
Anapotoa mfano wa yule aliyekuwa na kondoo 100 zikabaki 99, na baada ya kumpata kondoo yule mmoja aliyekuwa amepotea, anajawa na furaha sana, na alikuwa amewaacha wale 99 ili kumtafuta yule tu mmoja aliyepotea. Wapendwa ndugu zangu mnaonisikiliza, katika maisha ya leo, pengine angekuwa ni wewe umepoteza mmoja na umebaki na 99, pengine ungesema so ameenda mmoja, sijapata hasara, bado nina kundi, nina zizi kubwa 99. Au angekuwa ni wewe umepoteza ile shilingi moja, zimebaki 9, ungesema simepotea shilingi moja tu, bado nina nyingine ya ziada, sijapata hasara kubwa sana, nitapata nyingine. Ila kwa Yesu si hivyo. Yesu anatuonyesha kwamba kila mmoja ana thamani mbele za Mungu. Kila mmoja ni wa kipekee sana mbele za Mungu. Na kila mmoja amehesabiwa na Mwenyezi Mungu katika hesabu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe ni wa thamani kwa Mungu, wewe ni wa kipekee kwa Mungu, wewe umehesabiwa na Mungu. Ukipotea, Mungu anakuja anakutafuta. Na ndio maana Kristo yupo msalabani, ametufia kwa ajili ya kututafuta sisi tuliopotea. Mungu si kama wale wanaopotelewa na moja ama na mmoja hata ajali, bali Mungu anawajibikia kile kilichopotea. Na kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu anamhitaji, na ndio maana anakuja kututafuta sisi tuliopotea. Na ndio maana ndugu zangu, leo hii Mungu anakuja, Mungu anakuhitaji, Mungu anakutafuta wewe mwana mpotevu. Sasa ujiulize, je, ama tujiulize, hawa wanaopotea, je, wanajua kweli kama wamepotea au wanajua wapo sehemu sahihi? Pengine nimepotelea zoni ya 14 na akaa tu nina amani, najisikia nimefika nyumbani, kumbe nimepotea na sijui kama nimepotea. Wewe unajitambua. Sijasema kama wote tulioko hapa tumepotea, lakini pengine kuna wewe unanisikiliza pamoja nami, pengine kuna sehemu tumepotea, lakini tunakaa tu kama hatujui tumezubaha, kama hatujigundui kama tumepotea. Je, unafahamu kama umepotea? Kwa sababu kama mtu amepotea na kisha hajui kama amepotea, inawezekana na yeye anaweza kujiunga na wale watafutaji kutafuta wanaopotea, na kumbe hapo yeye ndiye anayetafutwa, mission ikaisha bila mafanikio. Pengine mimi nahubiri hapa leo, kumbe ni mimi ndo mlengwa ninayetafutwa. Na najiunga kwenye kundi la watafutaji kutafuta kunitafuta mimi, kumbe ni mimi ninayetafutwa na sijui kama ni mimi. Hakuna mafanikio. Kwa hiyo mimi pamoja nawe tujiulize, tumepotea au je, kama tumepotea tunajitambua kama tumepotea? Tumana nimesema kama kiongozi katika zile ngazi mbalimbali ambazo tumejaribu kuzitaja, hapo ulipo ni kweli hakuna mkamilifu, lakini pengine jiangalie na kucheki uongozi wako. Mimi leo nimepotelea wapi? Je, ni katika ulevi wa pombe? Je, ni katika ushoga au umbea na usutwa? Je, ni katika uzinifu au katika biashara vyangu? Je, ni katika uongo au katika mitandao ya kijamii au katika anasa mbalimbali za maisha? Pengine pamoja na hizo nilizotaja na zingine, kuna watu wamepotelea hapo ndani. Ni vyema kujiuliza, nimepotelea wapi na kufanya hatua. Leo Mungu ametoka, anakuja anatutafuta kupitia mwanae Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tufanye nini? Tuanze safari, turudi pale tulikopotelea, tukae na Bwana. Tuanze safari ya kumfanya Mungu aweze kuona wapi tulipo sisi. Fikiria mwenye shilingi na ile kondoo. Mwenye shilingi alitafuta ile shilingi yake, na yule mwenye kondoo alitafuta kondoo wake mpaka akampata.
Je, mimi na wewe leo Mungu akitutafuta atatupata?
Tumesema wamoja huko na wengine ng'ambo ya huko, mistari miwili. Na wengine tokea huko. Na wengine tunatokea mlango huko. Tujiharakishe mbio mbio. Tukaze moyo kuagana na ndugu yetu. Tukaze moyo kwa kuungana na mpendwa wetu. Tukaze moyo. Hao wanaangalia wanarudi pale kwa sababu kuondoa maiti nje, sawa? Hao wanaangalia wanarudi pale, tunaenda pamoja. Wanaweza wakaangalia maiti hapa kwa kuangalia. Sawa sawa. Okay, sawa.
Msogee, msogee wanaume, msogee. Msogee wanaume. Wanaume msogee.
Wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu, E Bwana, watulize wote waliofiwa, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutufundisha katika utumishi wake mtakatifu, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Mwingire batu bamikima.
Mwingire wale kilo.
Wike yanya mabire.
Shemo amu.
Boni boni.
Nemo icho solo.
Ongayo longolwa. Ubane vizuri.
Katika neno hili, amri ya Mungu Mwenyezi.
Mwabungamya kwanza.
Bana ongeze ngine.
Ale au ate ale ate ubanda. Sotoshi de shotoshi. Sombele kidogo.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu.